Wapenzi mambo, karibu tena kwenye chaneli yangu nzuri kabisa. Kwanza nikukumbushe kusubscribe ili uwe unapata video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti video zangu mpya. Leo nimekuletea dawa maalum nzuri kabisa kwa wewe ambaye umetengana na mume wako ama mkeo ama mpenzi wako na bado unamhitaji na unahitaji arudi kwako ili muwe mnaendeleza mipango yenu ya maisha mlioahidiana. Na kama ni mke wako au mume, basi ahadi zenu za kufikia lengo lenu la maisha liwe limetimia. Kuna ambao wametengana na wapenzi wao na wajui jinsi ya kuyarudisha. Leo nitakufundisha jinsi ya kumrudisha mpenzi wako hata kama awe mbali au hamuwasiliani kabisa, hamna mawasiliano, lakini atarudi na mtawasiliana na mtakuwa na mawasiliano. Na kama yupo mbali atakutafuta, na kama yupo karibu basi ataanza kuwa na mawasiliano na wewe na mwishowe mtarudiana kabisa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na nazi kama hii hapa, nazi yangu, uwe na yai kama hili, pia uwe na mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nuru. Mi nitatumia mafuta ya nuru, lakini pia unaweza ukatafuta mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo nimechukua mafuta yangu ya mzaituni kidogo, nimeyaweka hapa kwenye kijifuniko kama hiki. Kwa hiyo utachukua nazi yako kama hii, utaiweka hapa. Kisha kuiweka nazi yako utaikalia. Kwa hiyo utatakiwa kukalia hii nazi hapa. Utakalia nazi yako. Kisha kalia nazi yako, utachukua yai lako kama hili hapa, utalipaka mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nuru. Katafute mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nuru yanapatikana. Kisha kulipaka yai lako kama hivi, utalisemea na kulinuia. Mfano kama wewe mpenzi wako anaitwa John au Mary au Patrick, Peter, yoyote yule mpenzi wako ambaye kwa jinsia zote mbili, yani namaanisha kama ni wa kike utasema mpenzi wako anaitwa John, labda wewe John utanuia. Kama wewe ni wa kiume mpenzi wako labda anaitwa Dora, utanuia wewe Dora. Utasema wewe Dora, na kuita na kuvuta uje kwangu, uwe wangu wa maisha, tuwe wote milele na milele, na malengo yetu tuliyoyapanga yatimie. Kisha kufanya hivyo, utapasua yai lako kwa nguvu kabisa, yani utalipasua yai lako pwa, kisha kufanya hivyo. Na baada ya kupasua yai lako, utakuja tena utachukua nazi yako, utanyanyuka na utaipasulia. Ina maana yai utalipasulia kwa mbele na nazi utaipasulia kwa nyuma. Baada ya kufanya hivyo, utaoga. Kisha kukoga, utapaka mafuta yako ya nuru. Kama mnavyoona hapa kuna picha za wanandoa, yani mawapenzi. Kwa hiyo ni mafuta mazuri sana ya wanandoa. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa unafanya hivi kwa muda wa siku 3. Ina maana hii ni dozi. Kesho utachukua tena nazi pamoja na yai, kisha utafanya kama nilivyokuambia kwamba utakalia na kisha utapaka yai lako mafuta na kuisemea. Kisha kuisemea utapasulia kwa mbele na nazi utanyanyuka na kuipasulia kwa nyuma, na baada ya hapo utaoga na kupaka mafuta yako ya nuru. Utafanya hivyo kwa siku 3. Ina maana ukishafanya hivi na kesho utafanya tena na kesho kutwa utafanya tena, utakuwa umekamilisha zoezi lako kabisa. Na kisha kama yupo mbali atakutafuta, na kama yupo karibu atahakikisha kwamba amekupata na mtarudiana kabisa bila kuwa na shida yoyote. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili unapata video zangu pambe na nzuri kama hizi.